Ni wachache sana wanaotumia CD.
Wachache.
Nadhani ashukuriwe Mungu wa machinga wamewafikia watu huko kijijini wote wana flash.
Sawa sawa.
Flash zimefika kabisa.
Okay. Ndio. Sawa. Unaona hata kwenye magari yetu sasa hivi hata ukiweka CD inatoka.
Yeah.
Hii ni kwamba inakataa kwamba hizi zama zimepita.
Na sasa hivi gari zinazokuja na CD ni chache sasa. Sasa hizi tena.
Sawa sawa jamani. Bahati Bukuku yuko hapa na naamini kabisa kwamba kuna mengi unapenda kuyafahamu kutoka kwake mtazamaji. Tuendelee kuishi naye vizuri sana kwenye mitandao yake ya kijamii. Tunatumia ili Bahati Bukuku au kuna maneno yameongezeka?
Bahati Bukuku TZ.
Bahati Bukuku TZ unampata hapo vizuri kabisa.
Kwanza hata kabla sijaanza kuimba. Yani hata kabla sijaanza kuwa mchungaji nilikuwa naalikwa kuhubiri.
Okay. Sawa sawa.
Kwa kuna watu mataifa mengine walitambua kama na huduma ya kuhubiri hata kabla sijawa mhubiri.
Okay. Sawa sawa. Live music sasa hivi imekuwa ina sehemu kubwa sana. Waimbaji wanafanya live recordings nyingi sana. Natumai pia unawaona vijana wengi wanafanya. Kwa upande wako Bahati Bukuku, umewahi kufikiri kuandaa live recording?
Kwanza nikwambie, kuimba live music si tumeanza zamani.
Kitambo, okay.
Tumeanza zamani kwa sababu kwaya tulizokuwa tunaimba tulikuwa tupigi playback.
Sawa sawa.
Tena sisi tulikuwa tunaimba live music yenyewe ya ukweli. Mtu anagonga chekeche afu unaimba.
Sawa sawa.
Mtu anapiga makofi afu unaimba. Umeelewa?
Yes.
Kwa sababu hata live music ya saizi bado iko edited. Wameifanyia editing.
Ya, kuna vitu vinaongezwa Wow.
Kuna vitu, Mic imetengenezwa imechujwa. Sisi live music ulikuwa unakamua mwenyewe msauti wako, wanausikia kama ulivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kuhusu hiyo ni kitu cha kawaida na tumekiishi miaka mingi.
Okay. Kipo na umekiishi miaka mingi. Sawa, sawa.
Yani kilikuwepo. Nasikitika kwa sababu wewe ni mtoto ambaye umezaliwa mjini. Yes, kwa sisi ambao tumetokea mkoa huko.
Huko zimepigwa sana live nyingi sana.
Unapiga ile live ambayo haina gitaa, haina nini, afu wanapiga makofi, wewe unapiga hiyo live yako.
Ndio. Sawa sawa. Na hiyo ndo live jamani. Sisi tunaona sasa hivi tunaona kama kitu kipya, lakini vimeshafanyika miaka mingi sana.
Kabisa.
Sawa. Mimi nafikiri kwa leo haya yanatosha na tutarajie hayo mazuri ambayo yanakuja huko mbele kutoka kwako. Lakini kubwa zaidi, kama una kitu ndani ambacho unatamani kuwasihi ama kuwaasa waimbaji kwa ujumla, unatamani kuambia kama mtumishi wa Mungu pastor, pengine unakiona na unahisi kwamba hiki kinatakiwa kikemewe, uzungumze nao leo.
Mimi naamini kabisa kila mtu anafanya kitu ambacho Mungu amemwambia na Roho Mtakatifu yuko ndani yake anamshuhudia. Kwa sababu mimi naamini sisi ni viungo. Kwa kuna kitu ambacho mimi sikiwezi, fulani anakiweza.
Ndio.
Kuna kitu mimi nakiweza, fulani hakiwezi. Kuna kitu naweza kuongea na kuna kitu sio wakati wa kuongea.
Ndio, ndio.
Yeah.
Okay.
Acha tu wache nyakati ziongee.
Sawa sawa.
Lakini pia ninamshukuru Mungu leo. Nimekuja na mgeni wangu.
Wow.